Katika kijiji kimoja huko Madegu, kilikuwa ni kijiji kizuri sana. Watu walikuwa wakiishi kiupendo, amani na pia watu walikuwa wanaishi kwa ushirikiano. Kijiji hicho kilikuwa ni kijiji kizuri sana cha kuvutia kwa sababu ya matendo yao. Ndani ya kijiji hicho kulikuwa na bwana mmoja aliyeheshimika sana. Neno lake hakuna aliweza kulipinga. Watu walimheshimu, watu walimpenda kwa namna jinsi alivyokuwa, uwezo wake na mamlaka yake. Maisha yaendelea vizuri sana katika kijiji cha Madegu. Baada ya maisha kuendelea sana katika kijiji kile cha Madegu, bwana yule alipata safari. Watu wa kijiji kile walihuzunika sana baada ya kupata taarifa hizo. Bwana yule aliamua kuitisha kikao ili aweze kuwaaga.
Ndugu zangu, nimewaita mahali hapa, nina safari.
Safari gani?
Jamani, jamani, safari?
Bwana, utarudi lini?
Si kazi yenu kujua majira na nyakati za kurudi kwangu, lakini jambo moja ninawaambia, msitoke mahali hapa mpaka nitakaporudi. Asiwepo miongoni mwenu mtu wa kutoka nje na kijiji hiki. Muishi hapa kwa mshikamano, kwa kupendana mpaka nitakaporejea.
Basi bwana yule akaondoka zake. Baada ya miaka kadhaa, watu wa kijiji kile walionekana wakichoka kuendelea kumsubiri. Basi wengine walionekana wakibishana kwa maneno yao.
Mimi naondoka.
Wale wanaotaka kwenda twendeni, wanaobaki wabaki. Hatuwezi kukaa tunamsubiri mtu hapa.
Basi mgawanyiko ukatokea, wengine wakabaki, wengine ikawa hivi. Basi wale watu wakaasi yale maagizo waliachiwa na bwana wao, wakaenda kwenye njia ambazo sio sahihi, wakaenda kwenye kijiji kingine ambacho ni mbali na maagizo walioagizwa na bwana wao. Aisee, inasikitisha sana.
Bwana huyo akawa amerejea. Watu wakaingiwa na hofu kubwa sana. Milima ilitikisika, maana alikuja na utiisho mkubwa mno. Basi alipofika katika kijiji kile, alikuta watu asiowatarajia. Ndipo akauliza, wengine wako wapi? Kwa sababu ya utiisho aliyokuja nao, wale watu waliingiwa na hofu sana mioyoni mwao, wakatamani kurudi kumpokea bwana wao, lakini walikuwa wamekwisha chelewa. Vilio vikatawala, huzuni ikatanda maeneo hayo, lakini wasipate jawabu lolote.
Kwani huyo alokuja ndo Bwana Yesu? Mimi sijui, unajua mambo ya pombe haya bwana.
Basi bwana huyo akazitwaa taji na kuwavika wale walioweza kusubiri na kuvumilia mpaka mwisho. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, na bwana huyo ndiye Yesu.
Tukimaliza kazi tutabaki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani wote mmekuwa mashuhuda katika jambo ambalo limetokea hapa. Kama ndio jina basi la igizo hili ningeliita basi msikilize Mungu. Watu wengi wamekuwa kutowasikiliza viongozi wao. Tuna mchungaji wetu hapa Pastor Mami, lakini saa nyingine huwa anatoa maagizo watu tumekuwa tukiyapuuzia. Ndio yule bwana ambaye ameonekana hapa, ameacha maagizo msitoke mpaka nitakaporejea. Lakini kwa sababu watu wamesikiliza ya upande wa shetani, mwisho wa siku wamewakuta haya, wamekosa hata ufalme wa Mungu. Haleluya. Sina maneno mengi sana. Kwa majina naitwa Director John Arnold Mwalukasa, ndio mwandaaji wa igizo hili.
Esther James, nimeigiza kama mtu asiyeeleweka, kubaki nataka, kuondoka napenda.
Naitwa Kevin John, nimeigiza kama mtu ambaye anasaliti kundi.
Hello. Kwa kama kijibabu nyau nyau.
Hapo wewe una. Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Kiwarema na samani. Sasa mbona mnacheka kabla sijaongea? Nimeigiza kama mlevi lakini sio mlevi. Hii ni koka jamani, sio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Laurent Dugange na nimeigiza kama mtu ambaye nilikuwa kwenye kubaki, lakini mimi nikashawishi watu tusibaki, tuondoke, lakini sipo hivyo, nataka tubaki wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Michael Sidai au wengine wanapenda kuita Sunday, Jumapili mtu uliyebarikiwa na Bwana. Nimeigiza kama mlevi na sio mlevi kwa kweli. Mimi kamanda wa vita. Hapa hii nakunywa juisi ya miwa hii hapa.
Kwa majina naitwa Yeremia Musa, nimeigiza kama mtoto mtiifu. Jamani, tuwe watiifu kwa viongozi wetu.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Paulo Lahadi, nimeigiza kama mtumishi ambaye ni mvumilivu mpaka mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Naitwa Janet Joel, nimeigiza kama mtu ambaye napenda sehemu nyingine kwenda, ila.